Hii ni Lughie Sports, ni sehemu pekee ambapo unaweza ukapata stori tofauti za kimichezo na mambo mengine kama hayo, lakini hapa niko na Jonas Mwana Maziku. Mtakuwa mnafahamu kwamba Simba kuna tetesi ambazo zinahusu Simba hasa kwa mchezaji Saido Ntibazonkiza kutoka pale Burundi kwamba anatua kwenye wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa nikasema nimtafute ndugu yangu hapa Emmanuel Maziku tuweze kuzungumza kuhusiana na huu mchakato kwa Simba endapo kama atatua Ntibazonkiza Simba.
Obvious kila Mtanzania, kila mkazi, shabiki wa mpira wa Afrika Mashariki anafahamu ubora wa Saido Ntibazonkiza. Ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na uwezo mkubwa sana kabla ya kuja Yanga. Tumemwona kwenye national team ya Burundi, tumeona akijiunga na Yanga akiwa na ubora. Kuna sababu tu za nje ya uwanja ndizo ambazo zilimfanya akaondoka Yanga Afrika, lakini obvious ukimtazama Saido kwenye vilabu vyote vya ligi kuu ya Tanzania bara ana nafasi ya kucheza na kuanza. Takwimu zinaonyesha hivyo. Na takwimu nzuri sana kwa msimu huu, amewazidi baadhi ya wachezaji ambao wanacheza kwenye vilabu vikubwa hivyo ambao wanacheza naye eneo hilo hilo moja. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Saido ana uwezo wa kuingia kwenye vikosi vya timu zozote hapa Tanzania bara. Ishi ya kwenda Simba nilifikiria pia na nikaiona na nikajaribu kutafuta taarifa za kweli ambazo zinaelezea taarifa hii. Yes, Simba alihusishwa kumsajili Saido na kama dili hili litakuwa done, kwa maana likikamilika kwenye dirisha hili la usajili, Simba watakuwa wamevuna sehemu kubwa sana ya mafanikio kwenye safari yao kuliko hata wangetafuta mchezaji wa kigeni ambaye hajacheza ligi ya Tanzania, kisa tu labda anacheza timu fulani labda hivi na vile.
Uzoefu wake unaweza ukatoa faida kubwa sana kwa Simba.
Yeah, Simba amekosa mchezaji ambaye kama Chama akiwa hayuko mchezoni au kama Chama akipewa adhabu ya kutoitumikia Simba au akikutana na injury, Simba wamekosa mchezaji ambaye anaweza akafanya japo asilimia labda 75 kati ya 100 anazozifanya Clatous Chota Chama. Saido ni mtu ambaye huogopi. Yani ukiambiwa kweli Saido anaenda kuvaa viatu vya Chama endapo Chama hayupo kwenye kikosi cha Simba utakuwa na amani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni sahihi kwa Simba kwenye ligi kuu ya Tanzania bara na baadhi ya michezo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa kwangu mimi nadhani si Simba tu, hata Yanga endapo angempata Saido kwa mara nyingine angewasaidia kwa asilimia kubwa sana. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, akili nyingi, sawa, inawezekana age inaenda, lakini sometimes tunaona kwenye michuano ya kombe la dunia imemalizika, Lionel Messi licha ya kuwa na age kubwa ndio ambaye ameisaidia Argentina kwa mabingwa, si yeye, tukimwona kina Otamendi na wengine wengi ambao wamefanya vizuri
Una umri mkubwa lakini bado anasakata soka vizuri kabisa.
Kabisa. Issue sio kuwa namba ya umri wako mkubwa. Unaweza kuwa na umri mkubwa alafu mwenye umri mdogo afanye kile mwenye umri mkubwa anaweza kukifanya, kwa sababu kuna wachezaji vijana wengi sana Tanzania, lakini hakuna ambaye anaweza kufikia ubora wa Saido. Japo katika tafiti zangu pia kufika kwa viongozi wa Geita wanakiri hakuna mazungumzo yote ambayo yamefanyika na Simba wala hakuna makubaliano ambayo Simba wanamtaka Saido, hata wao wanaziona tu hizo tetesi. Lakini ukirudi kwenye upande wa Simba tetesi zipo, na tena unapewa na watu wa ndani kabisa kwamba hitaji la mwalimu anahitaji mchezaji mwenye quality, mwenye uwezo kama wa Saido. Kwa hiyo taarifa kutoka Simba ni kweli zinamhusisha kujiunga na Saido kujiunga na Simba, lakini japo Geita wenyewe wanakanusha taarifa hizo kwamba hakuna maongezi wala kitu chochote kilichofanyika. Kwa hiyo tusubiri kuona.
Si wanasema kwamba alishamaliza mkataba wa miezi 6?
Hapana, viongozi wa Geita wanasema bado kuna miezi 6 mbeleni. Kwa hiyo kuna miezi 6 mbele. Alisaini mkataba, mimi ninavyojua, alisaini mkataba mwaka mmoja wakati anajiunga na Geita akitokea baada ya kuwa free, hana timu. Sasa ukijumlisha kwa namna ambavyo ameanza kuitumikia Geita hadi sasa, naelewa maneno ya watu wa Geita, kwa maana viongozi wanaosema bado ana mkataba wa miezi 6 mbele.
Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo inaenda kwa upande wa Simba na tetesi zimeshakuwa ni kubwa sana. Hapo tunaona kitu gani hasa kwenye usajili wa Saido?
Dili ipo. Dili ipo na hata kama si msimu huu, mimi naamini Simba bado atamhitaji Saido kama ataendelea kuwa na ubora.
Sasa kikwazo cha Simba kwenda kuzungumza na uongozi wa Geita kama ambavyo umesema, ina maana pengine walizungumza na Saido peke yake?
Yawezekana. Ukitaka mchezaji lazima kuongea kwanza na mchezaji au uongee na meneja wake, mkisha kubaliana, wakikwambia sisi bwana mkataba ana mkataba muda fulani na timu fulani, ndiko narudi kwenye ofisi. Sasa hatujui meneja wa Saido au Saido mwenyewe aliwajibu nini Simba. Kwa hiyo yawezekana ni kweli, lakini mkataba pia unavunjwa Lugano.
Kwa hiyo mwenyekiti kama ulivyosema kwamba mwenyekiti kasema hayo kwamba bado ana mkataba kama ulikuwa mwaka mmoja basi bado miezi 6. Sawa, anaweza kuzungumza na mchezaji, lakini kama hajazungumza na uongozi wa timu inakuwaje hiyo?
Ni swala ambalo linafikirisha, lakini mimi naamini na tumeshawahi kuona kwa macho ya nyama na kusikia kwenye mataifa ya wenzetu, mchezaji anapokuwa approached na timu yoyote na akakubaliana nayo, yeye kilichobaki ni kuwapa taarifa tu ofisini.
Kwake ambako anapatumikia. Jamani, mimi nimepata marisho mapya, natakiwa kwenda. Kwa hiyo maana yake navunja mkataba. Navunja mkataba kwa namna gani? Wanaununua au mimi navunja mkataba kwa tafsiri ya kwamba naacha kazi, nitalipa pesa ambayo ya mwezi ambao sitofanya kazi. Kwa hiyo hii inawezekana. Mimi sishangai wachezaji wanaondoka kwenye timu wananunuliwa hata kama bado na mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo issue ya mkataba ni kununuli, unavunjwa, isipokuwa Tanzania tujazoea kuona timu inaenda kumnunua mchezaji kwa kuvunja mkataba, lakini kwa sasa soka linavyokuwa, naamini inawezekana.
Inawezekana tetesi zikawa ni tetesi tu, kwa sababu hakuna kiongozi wa Simba ambaye aishaye kusimama na kusema kwamba Saido Ntibazonkiza anajiunga na Simba. Inawezekana ikawa ni tetesi, Simba ana mpango naye.
Inawezekana ikawa ni tetesi, lakini ni ngumu sana kwa kiongozi wa Simba kunyanyuka na kusema tunamhitaji mchezaji fulani kwa sasa wakamtaja. Si Saido tu. Tumeona wanapambana kuhusiana na Manzoki, lakini ukiwauliza wanakuambia ni tetesi, lakini ni uhalisia wanapambana kumpata Manzoki. Yanga Afrika wanapambana kumpata Bobos, lakini ukiwauliza wanakuambia ni tetesi, lakini uhalisia unakuta taarifa zipo. Uzuri ni kwamba hawa wachezaji ni marafiki zetu, ni washikaji zetu, mameneja wao ni washikaji zetu. Kwa hata kama uongozi wa timu fulani usipokupa taarifa, usipokuonesha ushirikiano, na nawaelewa kwa nini wakuonesha ushirikiano, kwa kuogopa labda anaweza akazunguka na timu fulani akaenda kumchukua, lakini bado kuna taarifa za ndani kutoka kwa watu wahusika wanatupatia katika stori za kawaida.
Sasa hebu kwa haraka haraka, pengine unafikiri haya mambo yanatoka wapi? Kama tetesi zilikuwepo kwa muda mrefu sana ya Saido na Simba tokea anacheza yuko Geita, lakini bado mpaka dakika hii kuna taarifa kutoka kwa mwenyekiti anasema kwamba ana mkataba. Unafikiri haya mambo yanatoka wapi?
Hilo ndio swala ambalo tunasubiri kuona, tutaendelea kuforce kupambana kupata taarifa za kweli, na uzuri tarehe 15 Januari dirisha linafungwa. Kwa hiyo mimi naamini kabla ya mwezi wa kwanza yamkini taarifa zitakuwa ni wazi kwamba Saido ni mali ya Geita au mali ya Simba. Tusubiri tuone.
Kauli uliyokuja nayo wewe ni kwamba hawajakubaliana na hawajakaa kuongea Simba na Geita.
Nikimnukuu kiongozi wa Geita kwa ushirikiano aliotuonesha, anasema hakuna viongozi wa Simba ambao wamezungumza na timu yao kuhusiana na mahitaji kwa bwana Ntibazonkiza. Kwa hiyo lazima na mimi niishi kwenye maneno ambayo kiongozi kayasema. Ndio maana niko hapa nazungumza kwamba hakuna taarifa rasmi kutoka kwa uongozi wa Simba kwenda kwa uongozi wa Geita.
E bwana, huyo ni Emmanuel Maziko ambaye nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na taarifa ya Saido Ntibazonkiza, taarifa ambayo imezungumzwa mara nyingi sana kwamba jamaa anaelekea Msimbazi, lakini taarifa ambayo inatoka kwa mwenyekiti tutamsikiliza yeye mwenyewe, tutamtafuta tuweze kufahamu kiundani yeye mwenyewe anasemaje juu ya mchezaji huyu. Wamemaliza mkataba, kwa sababu tumemsikia Emmanuel Maziko kazungumza, lakini mwenyekiti yeye mwenyewe anasemaje? Hata kwa simu tutamtafuta atuthibitishie kama Saido Ntibazonkiza ana kandarasi bado ndani ya Geita au wamezungumza na Simba au kuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Ndio tutaenda kumtafuta. Jina langu mimi naitwa Lugano Israel. Basi endelea kufuatilia na kufahamu kuhusiana na vinakuwa vinaendelea ndani ya Lughie Sports.